Taarifa za TV47 matukio ya awamu ya saa 7. Kwingineko, huku changamoto ya maji safi ikiendelea kuwakumba wakazi wa mitaa mbalimbali jijini Mombasa, wahisani wamejitokeza na kuanzisha mradi wa maji ambao unalenga kuwafaa wanaoishi katika maeneo hayo na kwa pakubwa wanawake wajane. Wakizungumza katika eneo la Mikindani, eneo bunge la Jomvu, wakati wa kuasisi mradi huo uliofadhiliwa kwa ushirikiano na maafisi ya seneta wa Mombasa, viongozi hao wameweza kusema kwamba mradi huo utawafaa wengi katika kupata maji safi. Na mtazamaji, naarifiwa taarifa hiyo.
Aya. Ameenda. Aya. Ameenda.
5,000 inaenda kwa wajane, 5,000 inachotwa na community. Kwa sababu gani nimefanya hii jambo siku ya leo? Ni ile challenge yenye tuko nao hii area, hasa ni mambo ya maji. Hakuna maji Mikindani, na wamama bila maji maisha haiwezi endelea vizuri. So niliona tukianza hii biashara ya maji itawasaidia wapate income, wanaweza kujisimamia wenyewe kama wajane na single mother, na pia inasaidia wale majirani wetu kwa sababu hii maji wataiuza kwa bei nafuu.
Tuko na maji hapa tumeletewa, tunashukuru sana. Mikindani hatujakuwa na maji muda mrefu, tunateseka, maji inanunuliwa bei ghali, unauziwa ya chumvi, huwezi pikia. Wamama wengi hawana namna ya kununua hata hiyo maji, but leo hii tumepata.
Tulikuwa tunafuata maji kwa muda mrefu, kwenda mahali parefu sana kutafuta maji, kilomita nyingi kutafuta maji. Na masaa haya tumesikia vizuri, na tutaoga, tutakunwa, tutavaa na tutafua na tutameremeta kama wajane.
Na Mungu akijalia, wakiweza kufikisha nusu ya hii pesa ya kununua tanki, na sisi kama ofisi tutaongezea nusu ili uongeze tanki lao la pili.
Isiwe mradi huu ni kuwa mradi wa kuweza kuwatenganisha, bali uwe mradi wa kuwaunganisha, uwe ni mradi wa kuwafungua akili ili waweze kufanya miradi mingine ya kuweza kuinua.
Tumefurahi sana, tulikuwa tuna shida ya maji. Sana sana tunapata maji ya chumvi, lakini leo tumepata maji safi. Tunafurahi sana. Na hivyo tunafurahi na foundation ya Lynshosa kwa sababu ya kusaidia.